Sitaisahau zile hurubaka zilikuwa za yellow. Nikatembea na miguu distance mrefu sana nikienda kwa sister yangu. Kuenda huko kwa sister yangu na akaniambia na wewe toka tu uende, sisi hatukutaki. Yaani nilikaa maisha ya kufukuzwa wakati nilitoka kwa dini nataka kuingia kwa Mungu. Na nikahangaika sana. Lakini nikasema sitarudi tena kwa dini hata nikihangaika, hata ikiwa sijui Mungu vizuri, sitarudi kwa uganga.
Kwa hivyo
Nilihangaika sana juu ya hii. Nimekataa madhabahu.
Kwa maana ile madhabahu iliyokuwa inakatwa na pastor alipoikata akaiacha injili, mimi siwezi acha injili. Nataka sasa hubiri injili atoke kwa uganga kabisa, maana kuna ile the spiritual realm ya kiuganga. Jana nikimwombea niliona hiyo roho. Nilituma crusade kuokoa watu wawili watatu, labda nilitumwa na huyu na huyu. Huyu alikataliwa vile vile, akataliwa hivyo hivyo. Leo wacha niokoe huyu, huyu aenda akaokoe watoto wake. Hawa watoto kuna mmoja ako na hiyo nguvu za uganga ndani yake.
Hata pia mimi nilikataliwa, kijana nilikataliwa, sijasoma. Nilisoma nikafika standard 2. Na swali ikaisha hivyo.
Alifika university 2.
Standard 1 2, sio university.
Sio university.
Toko nursery, toka nenda standard 1 nenda 2. Nikaishia hivyo. Na nikakataliwa hivyo na nikatoka kwa baba nikaenda.
Sasa ukaanza kuwa mganga hivyo.
Nimekaa maisha ya kuhangaika. Hata ni Mungu tu amenitendea nikazaa nikiwa mkubwa.
We?
Nimekaa maisha ya kuhangaika. Si kwa msitu, si wapi, sio wapi. Kwa hivyo sidhani ni wewe ulikataliwa peke yako. Mpaka hata saa hii sijai kubalika. Ndio maana nadhani saa hii niko na karibu miaka 20 kabla sijaenda Ukambani kwetu mahali nimezaliwa. Hao watoto hakuna mtu wa kwetu mmoja anamjua, hata brother yangu, hata sister yangu hakuna. Kwa hivyo nimekaa hiyo maisha ya kukataliwa na nikaridhika. Na mimi nikakaa kivyangu nikasema hakuna siku nitaitafuta namba ya mtu wala nimpigie simu. Mtoto wangu wa kwanza ndiye alitafutana na brother yangu, wakashikana mkono, akamwandika, wakakaa pamoja. Hii ni injili ya kunifuruta. Lakini utafuruta mtu aje na umuongeleshi, nitatoka aje mimi nikuje kwako? Sawa ni brother yangu, lakini uniongeleshi, unipigie simu, nitakuja kwako namna gani? Sijui kwako, nitakuja namna gani? Kwa hivyo mimi nimekaa hiyo maisha ya kukataliwa, na naomba Mungu tu anisaidie, kwa maana nimekataliwa na ulimwengu, sijakataliwa na Mungu. Mungu ako pamoja nami na najua ataniokoa. Ule mtoto amekaa hiyo maisha, sasa unasema nimesumbuka sana kwa huyo mtoto. Mara sio tumbo, mara sio huku, sio huku, sio huku. Yaani nimefika mahali hata nimechanganyikiwa na yeye kabisa. Kwa maana simuelewi.
Leo anapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Naamini leo uganga ya dada huyu inaisha kabisa. Father, in the mighty name of Jesus, the spirit of darkness aliishi kwa uganga. Yeye amecheza kinume zote, ameweka kumba huyo mmesema, ameenda kwa uganga. Yeye amekuwa mganga, ameganga wengine, wamejaribu kuchoma uchawi, kazi zao zimeisha, lakini leo Mungu anitumie huyo atoe kwa uganga. Father, I call your power and the anointing. Mimi sina chochote, nguvu zako zimkamate hapa kwa hii madhabahu. Every demonic power, every demonic, achana nayo, achana nayo, achana nayo. Every demonic power, every demonic power, every demonic power. Roho ya uganga toka ndani yake. Hii crusade nilikuwa nimetumiwa nyinyi, nimekamata nguvu za uganga, nimekamata nguvu za baharini. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Toa nguvu za uganga. Toa, anza kutoa kila mahali uganga iliyobaki. Wenye uliowasababisha wakafa, wenye uliosababisha wakateseka, familia yako isamehewe. Maana kunao wanaosema waganga wakufe. Mimi nimesema waganga waokoke, walete uchawi zao na mimi nitazichoma katika jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake, kuanzia mikono, kuanzia miguu, kuanzia kichwa, anza kuondoa kila uchawi, anza kuondoa kila uchawi. Nimetoa hizo. Ndoa, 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 ndoa kila kitu. Watoto wake wapone. Ule mtoto anateseka na tumbo apone. Kupitia hiyo mtoto wake apone. Hiyo uganga leo utasoma Biblia. Kila maroho ya uganga, kila maroho ya uganga, come out in the Mighty name of Jesus. Come out. Enda kama uganga, enda kama uganga ukitoa, enda kama uganga, enda kama uganga ukimalizana, enda kama uganga vile ulipokuwa ukiendanga, sasa enda ukimaliza. Na kuleta kwenye moto, na kuleta kwenye moto. Baba, nikimbandia juu ya madhabahu haya, nampandisha juu ya madhabahu haya, nimtoe kwa madhabahu ya ulimwengu, namlete kwenye hizi madhabahu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, namlete kwenye madhabahu, namlete kwenye madhabahu, nampandisha kwenye madhabahu, nampandisha kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Baba, namtolea uganga yake hapa. Come out. Ndo uganga, ndo uganga. Ndoa wangu umekanyaga moto. Uganga yoyote uliyesababisha kafa, yoyote uliyesababisha ukamfunga asiolewe, wafungue kama mganga kwa hii madhabahu. Fungua mpaka watoto wako in the mighty name of Jesus. Enda kama mganga ukitoa, enda ukitoa kila mmoja wabariki. Enda kama mganga, twende kama waganga, twende kama wachawi. Fungua ule uliofunga, fungua ule uliofunga kiuchawi, fungua sasa wote. Kama kuna mtu uliyesababisha akateseka leo kwa hii madhabahu, unapoomba msamaha, yoyote uliyesababisha, yoyote uliyesababisha, awe ni mtoto wa Muhindi, awe ni mtoto wa Mwafrika, awe ni mtoto wa mzungu, kama uliyetumika kwa kumroga na nguo zake za ndani, zilete kwa madhabahu, huyo apone, wapone. Yoyote aliyefungwa asipate ndoa, yoyote aliyefungwa asipate ndoa, yoyote ulitumia kufunga na kioo, yoyote ulitumia kilomei, yoyote ulitumia uchawi, enda kama mchawi ukitoa, ongea kama wachawi sarufu itiaba, ongea kama wachawi vile wanaongea, ongea kama wachawi, ongea kama wachawi vile wanaongea wakiroga, ndio tusikie leo. Ongea kama wachawi wakienda wote, ongea kama wachawi, mate ya kiuchawi zitoke, maroho ya kiuchawi itoke. Come out in the name of Jesus. Ondoka, ondoka. Leo nataka kuachilia neema ya kutabiri. Kama kuna uchawi iliyobaki, kama kuna uganga iliyobaki, toa zote. Toa, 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 toa kwa roho yako wote wafungue. Ufungue yote uliyemfunga, yeyote uliyetumia kumfunga, yeyote uliyetumia kumfunga wakati ulikuwa mganga, wakati ulikuwa ukifanya uchawi ya uganga. Come out. Haraka, haraka, haraka. The mighty name of Jesus. Zile laana aliyofanya zote, Yesu leo nimemfungua hivi. Hewa yangu imewekwa the Spirit of God. Waambie moto inawaka hapa, sio kama ile ingine. Nataka uwaambie kweli nimepokea Yesu. Hapo uwaambie ni moto inawaka. Anza kutoa sauti ya kusema huko ni kwa moto wa Yesu. Anza kutoa sauti sasa. Ondoa uganga zote, ufungue watoto wote, ufungue watoto wako na wewe usamehewe na nyumba yako isamehewe. Toka kila kitu. Ondoa kila kitu sasa. In the name of Jesus. Nena kama waganga muende vile mlivyotumwa. Ondoa yote. Ondoa yote. Ondoa yote. Mmeenda. Mmeenda wote. Mmemwachilia malaika wa Mungu amwingie. Malaika wa Mungu amwingie. Mmeenda wote ndio malaika wa Mungu amwingie. Mmeenda wote. Nataka kusikia kama waganga wameenda wote na vikosi vyao. Wote wameenda. Wote wameenda. Haya, namfungua sauti ya kiunabii. Nimetumia wale walibaki. Nimetumia wale walibaki. Natumia wale walibaki. Natumia wale walibaki. Wewe utaolewa uganga milele. The divinity concern of light and education Rabbi. Right conserved in a very master leader volita gentaliva. I renounce my father Jehovah River Kunta. Katika jina la Yesu. Naomba barikiwa. Vitu mingi zinamalizana kanisa ni kama hawa. Tumewaombea, wewe uko pale unawaangusha. Unafikiri wewe unataka kujaza kanisa? Usiwe kanisa kwa sababu ya kujaza. Okoa mioyo ya watu. Unaweza jaza kanisa na una Mungu ndani. Kuja msichana yule. Wewe piga magoti hapo juu. Wewe kuja hapo.
Baba, kesho ukipata meza ya Bwana wapone milele. Katika jina la Yesu, Baba nikiamini sema. Tiketi. Kesho nikipeana meza ya Bwana, kila mkuwe na wao wote hapa. Keti hapa sasa. Bwana apewe sifa. Mimi wacha niwaambie,